Ladies and gentlemen, it was an absolute pleasure. Couldn't have thought of a better place and better time to spend with the better people. Ladies and gentlemen, it's a wrap. It's
Okay, can we do a challenge?
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Story inafuata.
Hiyo ni furaha ya Jason Derulo baada ya kumaliza kushuti wimbo wa Diamond wa Komasava ambao ni remix ambayo ameshirikishwa Jason Derulo, Khalil Harrison pamoja na Chley. Kwa hapa kwa anajaribu kuonesha how excited he is na kuzungumzia kwamba hakutegemea kwamba atakuwa maeneo mazuri kuspendi muda mzuri na watu wazuri na vitu kama hivyo. Sasa isivyo kutegemewa ama tofauti na vile ambavyo watu tungeweza kutegemea kwamba kuna watu wa media ama watangazaji wa media ambao tunaamini kwamba wao wako well informed, ambao wao wanakuwa na details zaidi za entertainment. Wao wamekuja kuzungumza na kumkanyagia na kumtemea mbovu wa Jason Derulo kwamba yeye sio chochote kwenye collab hii ya Diamond Platnumz ambayo ni remix ya Komasava, kwamba hana lolote zaidi zaidi Diamond Platnumz yeye ndo atakuwa amemsaidia zaidi Jason Derulo kuliko Jason Derulo jinsi ambavyo ameweza kumsaidia Diamond au ambavyo Diamond atanufaika na hiyo collab. Lakini hii inasikitisha kwa sababu hawa ni watangazaji, sio watu wa mtaani. Yaani ni Jonijo pamoja na Armando wa EFM kwenye kipindi cha Transform walikuwa wakizungumza haya mambo. Sasa uwasikilize kidogo hapa kabla sijakuja kutema facts na kuongea ukweli wa namna ambavyo Jason Derulo ni msanii mwenye maajabu makubwa ambaye hawezi kufikiwa na msanii yoyote kutokea East Africa, sio Tanzania peke yake. Yaani kutokea East Africa kwa kulinganisha na Diamond, na kwa namna gani ambavyo Jason Derulo kufanya hii collab na Diamond Platnumz itanufaisha zaidi Diamond Platnumz kuliko vile ambavyo hawa watangazaji wanasema vitu ambavyo ni vya uongo na ni vya kupotosha. Hebu wasikilize kidogo, alafu nitarudi kuleta hizo facts muone, mshuhudie kwamba kile ninachokizungumza ni kina ukweli gani.
Jason Derulo kuweko pale kwenye ile nyimbo ya Komasava kuna impact yote?
Kwa Jason.
Jason Derulo kuwepo kwenye ile nyimbo ya Komasava ina impact yote duniani?
Kwa Marekani sasa hivi simuoni maajabu yake Jason.
Yaani huko global ina impact yote?
Kwa Jason maajabu yake mimi simuoni sasa hivi. Labda sasa sisi ndo tumemsaidia.
Hata mimi naona hivi.
Yaani sisi tumemsaidia sana. Nafikiri comment ambazo atakuwa amekutana nazo leo kwa muda mrefu sana hajakutana nazo.
Hata mimi naamini hivi.
100%.
Yaani mimi
Comments na vitu ambavyo akutana nao kwenye IG yake, ana muda mrefu sana hajakutana navyo.
yeah.
Sasa anakuwa mtu fulani kama dancer hivi, mambo ya challenge nyingi.
Sasa yeah, kama influencer hivi.
Vitangazo tangazo vikatuni vingi, tumemsaidia.
Yeah, kwa sababu ndio ni msanii mkubwa kwa wakati wake kwa kile kipindi, kwa sababu hata hit song yake ya mwisho nakumbuka itakuwa ni Wigo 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 Wigo.
Ndio alikuja kumvamia Chris Brown wale.
Yani uliletwa kama mbadala hivi
Wakashindwa.
Lakini tukija kwenye vizuri kabisa, nadhani sisi wasanii wetu tutafute wasanii wenye impact.
Kwa soko la Afrika tumemsaidia sana.
Yani ndo nakwambia hivi Bangwa, tutafute wasanii wenye impact wa kutusogeza sisi kule. So sisi tukawachukue wale kule ambao wameshalala ni viporo, tuje tuwape huku mambo, kwa sababu huwezi amini, unaweza ukashangaa Jason kapata show Afrika kesho kutwa.
Kwa soko la Afrika tumemsaidia sana.
Ndo nakwambia, alafu sisi kule ikawa ni tee.
Sana tumemsaidia. Yeye atakuwa tushukuru sana.
Nadhani
Kwa hiyo huo ndio mjadala jinsi ambavyo ulikuwa kati ya hawa watangazaji wawili, huyu Armando pamoja na Johnny Joe kwenye kipindi chao cha Transformer cha EFM. Sasa kama ambavyo wamemalizia mjadala kwa kusema kwamba yeye amesaidiwa na tunaweza tukashuhudia hivi punde Jason Derulo akapata show Africa, na pengine inawezekana ameshtuka sana na makomenti ambayo inawezekana hajawahi kuyapata hapo kabla kwenye mitandao yake ya kijamii. Sasa nimechukua takwimu za maeneo ambayo Diamond Platnumz ambapo mara nyingi sana anazungumzwa kwa takwimu kwamba ni maeneo ambayo ameyateka sana, ikiwemo YouTube, vile vile social media kwa maana ya Instagram pamoja na TikTok, na kulinganisha hizi takwimu na numbers ambazo Jason Derulo anazo pamoja na Diamond Platnumz. Na hapo sasa wewe unaweza ukapata jibu kwamba hawa watu wanaongea kwa kutokujua ama kwa kutokuwa na taarifa za kutosha. Kwa hiyo nimeingia kwanza YouTube. Kitu cha kwanza ambacho Diamond Platnumz kwa muda mrefu amekuwa akisifiwa kwa upande wa nchi za jangwa la Sahara ni yeye kuwa msanii namba 1 kwa kuwa na subscribers wengi. Okay, tutaangalia pia hapo views. Jason Derulo ana views ngapi jumla YouTube, ana subscribers wangapi, lakini pia Diamond ana views wangapi total views YouTube, lakini ana subscribers wangapi. Lakini pia tunakwenda kwenye social media ambako ni Instagram pamoja na TikTok, ili pia kujua kwamba Jason Derulo ana followers wangapi, lakini pia Diamond Platnumz ana followers wangapi.
Tunaanza sasa na YouTube. Jason Derulo subscribers YouTube ana milioni 35.5, wakati Diamond Platnumz ana milioni 9.11. Kwa hiyo amezidiwa subscribers zaidi ya milioni 20. Tunakuja kwenye total views YouTube. Jason Derulo ana bilioni 26 plus, yani ni bilioni 26 milioni 188 11,908, wakati Diamond Platnumz ana bilioni 2 plus. Kwa hiyo kwenye total views YouTube, Jason Derulo amemwacha Diamond Platnumz zaidi ya bilioni 24. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona utofauti na kati ya Jason Derulo pamoja na Diamond, na hauwezi kusema hapo Jason Derulo hawezi kumsaidia chochote wakati tunafahamu namna YouTube inavyofanya kazi, kwamba hawa watu wanaomtazama Jason Derulo sasa wanakwenda kuwa recommended na kazi ya Diamond Platnumz ambayo ameshirikiana na Jason Derulo. Kwa hiyo Diamond anakwenda kuwini mashabiki wa YouTube wa Jason Derulo zaidi ya milioni 35.5 na wale ambao wamemtazama bilioni 26 na milioni 188. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.